Ndugu wapenzi na watazamaji, nikikuletea habari mbalimbali za michezo. Mimi ni Hemedi Ramadhani wa Shutikali TV. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Donald Ngoma kusaini katika klabu ya soka Young African. Wakati huo huo, TAKUKURU yaushikilia uongozi wa TFF, rais pamoja na katibu wake. Tukianza na habari inayomhusu mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Young African Donald Ngoma ambaye amekipiga kwa misimu kadhaa katika klabu ya soka Young African. Mchezaji huyu ambaye alihusishwa kusaini katika klabu ya soka ya Simba Sport Club, lakini hapa mwishoni habari zake zikienea katika mitandao ya kijamii, Donald Ngoma kasaini katika klabu ya Polokwane FC ya nchini South Africa, hatimaye asaini katika klabu ya soka Young African kwa kandarasi ya miaka miwili. Mchezaji huyu ambaye amecheza katika klabu ya soka Young African kwa misimu kadhaa na kuipa ubingwa mara mbili mfululizo. Donald Ngoma, ukumbuke kwamba ndo mchezaji ambaye alikuwa akiongoza klabu ya soka Young African katika safu ya ushambuliaji akishirikiana pamoja na Amisi Tambwe raia kutoka Burundi pamoja na Mtanzania Simon Msuva ambao walikuwa wakishiriki kwa pamoja katika safu ya ushambuliaji. Na ukikumbuka miongoni mwa safu bora ya ushambuliaji ni ya klabu ya soka Young African katika msimu wa mwaka 2016 2017 ndo safu ambayo imeongoza kwa kufunga goli nyingi zaidi kuliko timu yoyote ile. Tukiachana na mchezaji Donald Ngoma ambaye amesaini katika klabu ya soka Young African, tuongelee tena mchezaji mwingine ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka Young African, Bosu. Raia huyu wa Togo Bosu ambaye alikuwa akichezea katika klabu ya soka Young African amegomea kusaini mkataba mpya na klabu yake ya zamani baada ya mkataba wa awali kuisha. Katibu mkuu wa klabu ya soka Young African Boniface Mkwasa amesema kwamba wametumia jitihada kubwa sana za kumbakiza beki huyu wakati Bosu ambaye alikuwa akishirikiana kwa uzuri kabisa na beki wakati Kelvin Yondani pamoja na mwenzake Cannavaro. Boniface Mkwasa amesema kwamba wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha wanabaki na huduma ya mchezaji huyu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo wamempa mkono wa kwaheri, sema ataenda basi anaweza kucheza katika msimu wa mwaka 2017 2018. Mpenzi watazamaji wa Shutikali TV, habari ya mwisho ikiwahusisha vigogo wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, washikiliwa na taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa TAKUKURU. Afisa mahusiano wa taasisi hiyo Bwana Musa Msalaba amesema kwamba wapo kikanuni, kisheria na kikatiba kuhusiana na mahojiano haya ya viongozi wa juu wa shirikisho la mpira wa miguu kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea. Uchunguzi huo watatoa taarifa au hitimisho wa kile kitu ambacho alikuwa akichunguza kuhusiana na uongozi huu wa juu wa mpira wa miguu ambao alikuwa akiwahusisha rais wa mpira wa miguu Bwana Jamal Malinzi pamoja na katibu wake Selestine Mwesigwa. Shukran na asanteni sana, endeleeni kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii. Katika YouTube channel yetu unaweza kutupata Shutikali TV. Kwa upande wa Instagram unatupata shutikali_tz, kwa upande wa Facebook pamoja na Twitter unatupata Shutikali. Shukran na asanteni sana.